Wakijifunza tabia na utamaduni wa taifa jingine kwa zaidi ya miaka 70, nadhani walikuwa wameshachanganyikiwa, hawana tena ile identity yao, kitambulisho chao cha kumwabudu Mungu kimepungua, ile ari, nguvu ile imepungua. Hakuna wafundishaye sheria, hakuna anayewasimamia, wanasimamiwa na watu wengine na wanasimamiwa kufanya kazi, kama tulivyoona wiki iliyopita kwamba hata wale jamaa kina Tobia na Sanbalati na wale Waarabu waliweka na mtego fulani wa kuwazuia wasiabudu, wasimwabudu Mungu. Na ukisoma katika ile Zaburi ya 131 wanasema, kando ya mito ya Babeli tulivitundika vinanda vyetu, hatukuweza hata kuimba, na wale waliotuchukua wakatuambia tuimbieni nyimbo za kwenu, tukasema tutauimbaje wimbo wa Bwana katika mateso ya namna hii? Kwa hiyo walikuwa wamebadilika kabisa. Ndiyo maana tunasema kwamba kulikuwepo na mambo ambayo yalihitajika sana kwa Ezra kama kiongozi awe nayo ili yamfanikishe kwanza yeye aweze kuijenga ile jamii ikubaliane katika kazi iliyokuwa mbele yao ya kulijenga hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli katika uandishi ni kana kwamba sura ya kwanza mpaka sura ya tano mpaka ya sita ujenzi kwanza unaendelea, halafu sura ya saba na kuendelea ndiyo ujenzi wa jamii ya Wayahudi ukiendelea. Lakini kuna mambo, na mambo hayo sio kwamba yako mbali sana. Jambo la kwanza liko katika yani yote yako katika ule mstari wa 10. Naomba tuurudie mstari huo. Anasema sura ya 7 mstari wa 10, kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya nani? Ya Bwana, na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linaonekana hapo wala halikujificha ni kwamba siri aliyokuwa ameijua Ezra ni kuuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya nani? Ya Bwana. Kuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana. Alijua hiyo siri. Sijui kama mpendwa unajua kwamba kuna siri kubwa katika kuelekeza moyo wako kuitafuta sheria ya Bwana katika maisha yako ya kila siku. Sijui kama unaijua hiyo siri aliyokuwa nayo Ezra. Ezra aliijua, na alijua mbele ya safari ndiyo itakuwa kitendea kazi chake. Labda sasa tungesema mpango kazi wake, mpango mkakati wa kwanza aliyokuwa amewekeza Ezra, aliyokuwa ameinvesti katika maisha yake ni kuitafuta sheria ya Bwana. Maana yake nini? Maana yake kama ambavyo tunaona hapa ni kuweka wakfu moyo wake kwa Bwana ili Bwana autumie kama apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuuruhusu moyo ulishwe, ule chakula. Kuna njia mbalimbali za kuulisha moyo wako neno la Mungu. Moja ni kama ambavyo imeandikwa katika Zaburi ya 119 mstari ule wa 11 inayosema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Wapi? Moyoni mwangu. Na ana sababu anaposema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini? Dhambi. Kumbe neno la Mungu linaweza likamtenga mtu na utendaji wa dhambi. Lakini kwa upande mwingine, dhambi inaweza kumtenga mtu na neno la Mungu. Hiyo ndiyo hatari iliyopo. Vitu viwili vinapambana. Dhambi inaweza ikakusababisha usiguse kabisa neno la Mungu, usiweke wakfu moyo wako kwa Mungu. Mithali sura ya 23 mstari ule wa 26 unasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mioyo yetu ni lazima tuikabidhi, tuiweke wakfu kwa Bwana. Na yeye anaposema mwanangu, nipe moyo wako, anajua jinsi ambavyo wewe mwenyewe huwezi moyo wako. Ukilinganisha na ile Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 9 inasema, Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vingapi? Vyote. Moyo ni mdanganyifu. Moyo unaweza kukudanganya. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana ambacho Mungu ametuumba nacho. Hata wakati huu mimi ninahubiri, moyo wangu huo huo ambao sasa hivi nautumia kufikiri na kutafakari, kuhubiri, una mawazo tena na mengine ambayo yanaendelea wakati ninahubiri. Kadhalika na wewe unaposikiliza hapa, moyo wako unaweza ukawa unafikiria na vitu vingine, biashara na vitu vingine kule nyumbani, namna gani utakavyosafiri kama una safari. Hapa hapa unasikiliza, lakini moyo huo huo tena una kazi zingine zinazofanyika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shida kubwa ambayo anatuambia Yeremia hapa ni kwamba moyo una tabia ya udanganyifu. Lakini Mungu anasema mimi ndiye niuchunguzaye moyo. Ndio maana sasa katika ile Mithali sura ya 23, kwa sababu ya tatizo kubwa hivyo la moyo wa binadamu, anasema nipe nini? Moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Sasa Ezra alijua hiyo siri kwamba moyo wake ungemdanganya, angefikiria mambo mengine, angetumia njia zingine. Unajua Ezra hata alipokuwa anaondoka kule Babeli akiwa na watu wengi sana, akasafiri kwa muda wa miezi 5, aliwaambia watu kwamba jamani, kwa kweli ninaona haya, sisi tunaitwa watu wa Mungu, halafu tuende kwa mfalme tukamuombe atupatie jeshi la kutusindikiza. Ninaona haya. Alichokifanya, walipoondoka pale walipokuwa, wakaenda mahali fulani, wakafunga na kuomba, ndipo safari ikaanza. Kuelekeza moyo kwa Bwana. Sisi watumishi wa Mungu, najua kabisa kwamba mbele yetu hapa Kizota, kama ambavyo watumishi wa Mungu na waelekezaji, wahubiri, walimu na waombaji, tumekuwa tukijielekeza kwa kujua kwamba mbele yetu tuna kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuliona hapa wiki iliyopita mradi wenyewe unavyokuwa mkubwa, zaidi ya bilioni 1 tunazotakiwa kuwa nazo hapa ili kujenga nyumba ya Bwana kubwa yenye heshima. Lazima sisi wenyewe tujipange kuielekeza mioyo yetu kwa nani? Kwa Bwana. Tukielekeza mahali pengine tu, tukielekeza mahali pengine, mpango mkakati, sijui na nini, vyote havitakuwa na faida yoyote. Lazima mioyo yetu tuiweke wakfu kwa nani? Kwa Bwana. Ndiyo maana tunahitaji nyakati za maombi, nyakati za kufunga, nyakati za kuwa katika mafundisho, ili kwamba mioyo yetu tuweze kuielekeza kwa Bwana. Kuna namna nyingi kama nilivyosema, tunaweza kujaza neno la Mungu mioyoni mwetu, kuweka wakfu mioyoni mwetu kwa njia ya kulisikiliza neno la Mungu likifundishwa, kama ambavyo mmekuwa waaminifu kuhudhuria kwenye semina wiki hii. Hivyo ni kuliweka neno la Mungu, na hivyo ni kuukabidhi moyo wako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma Biblia, nakumbuka mimi mwinjilisti wangu hakuwa na elimu kubwa sana, lakini alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Alitufundisha mambo ya ajabu sana. Mimi nikaja nikagundua kwamba siri yake ilikuwa ni kusoma neno la Mungu. Yule mzee alikuwa ni babu yake na mama mchungaji Daudi Samuel huyu wa Ipagala. Ndiyo mwinjilisti wangu mimi. Kila siku ikifika kama saa 8 saa 9 hivi, ukitembelea nyumbani kwake, kila siku ukitembelea nyumbani kwake utamkuta amekaa kwenye mti. Kulikuwa na mti mkayeba. Amekaa pale na jagi lake la maji na Biblia yake, kila siku akisoma Biblia. Biblia yake ilikuwa inapendeza. Alikuwa ameweka alama mbalimbali ndani ya Biblia yake. Ilikuwa nzuri. Nakwambia ilikuwa nzuri. Alikuwa ameuelekeza moyo wake kabisa kuitafuta sheria ya nani? Ya Bwana. Na alikuwa na mafanikio makubwa sana ya kiroho. Lakini jambo la pili ndiyo tunasema kuujaza moyo wako na neno la Mungu. Wakolosai ile sura ya 3 inasema neno la Kristo na lijae kwa wingi wapi?
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo na tenzi za rohoni. Jaza neno la Mungu. Lakini jambo la tatu pale katika kuuelekeza moyo, alijua siri ya kuunganisha moyo wake kwenye moyo wa Mungu, yaani kuufix, kuukaza pale. Ukisoma katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati ya Pili, labda niwaombe tusome hapo Mambo ya Nyakati ya Pili. Wengine nadhani mmekwisha kufika na mmeona nini kinasemwa pale. Mambo ya Nyakati ya Pili ile sura ya 12 mstari wake ni wa 13 na wa 14. Sura ya 12 mstari wa 13 inazungumzia habari ya mfalme Rehoboamu. Basi mfalme Rehoboamu, mstari wa 13, akajitia nguvu katika Yerusalemu, akatawala. Maana Rehoboamu alikuwa na umri wa miaka 41 alipoanza kutawala, akatawala miaka 17 huko Yerusalemu, mji aliyouchagua Bwana miongoni mwa kabila zote za Israeli, ili aliweke huko jina lake. Na jina la mamaye aliitwa Naama Mwamoni. Mstari wa 14, naye akatenda yaliyo maovu. Kwa nini alitenda yaliyo maovu? Neno la Mungu linasemaje? Kwa kuwa hakuukaza moyo wake amtafute nani? Bwana. Unaiona hiyo hatari? Ndiyo maana nimesema dhambi inaweza kukutenga na neno la Mungu, inaweza kukutenga na Mungu, lakini neno la Mungu linaweza kukurudisha katika uwepo wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili kubwa ambalo au siri ya Ezra nyingine ambayo tunaambiwa katika Ezra hiyo sura ya 7, tusiondoke hapo. Ezra, kitabu cha Ezra sura ile ya 7 mstari wa 10. Jambo jingine ambalo lilikuwa la maana sana, alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana, lakini la pili alikuwa amejielekeza kuitenda sheria ya Bwana katika maisha yake, kuifanyia kazi sheria ya Bwana ndani ya maisha yake. Kuna mambo mengi katika kipindi hiki ninatamani sana kwamba hata mimi na wewe kila wakati tusikie kutoka madhabahuni hapa, maana liko jambo lililokusudiwa ndani ya kanisa hili, lipo jambo limekusudiwa. Mungu atatenda maajabu kupitia kanisa hili la Kizota, atatenda maajabu makubwa mno. Mungu huwa na wakati wake wa kuleta mafunuo mbalimbali katika vipindi anavyovitaka yeye, na ninadhani kipindi hiki ndiyo kipindi chenyewe, na Mungu atatenda mambo makubwa sana. Sasa kama sisi tunasikia neno la Mungu, tunasikia mafundisho mbalimbali yanayotolewa na watu wa Mungu hapa madhabahuni, tunafundishwa vitu vikubwa vizito sana, pamoja na kwamba mwelekeo wetu ni kulizidisha kanisa, sio biashara. Ingawaje kwa upande mwingine ni biashara kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunamfanyia biashara yeye. Bwana Yesu asifiwe sana, na sio vibaya. Lakini pia kuna jambo hapa linalohusiana na ujenzi, linahitaji mali, linahitaji mawazo, linahitaji hekima, linahitaji elimu, linahitaji muda, linahitaji watu, na watu wenyewe ndiyo mimi na wewe. Na Bwana atatenda mambo makubwa sana, na siku ile tutashangaa, tutamshangaa Bwana tutakapokuwa tunaonana tulivyo wengi na jinsi ambavyo tunampenda Bwana, jamii yetu ya AIC inavyogeuka na kumpenda Bwana. Nimebarikiwa sana na ile neno mzee Kulu amesema kwamba kwa kweli sasa Kizota ni Kizota tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba tunakuja watu hapa mpaka 100 ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini kuna kitu cha ziada pale, sio tu tunasikiliza na kubarikiwa. Jambo la ziada pale Ni kuifanyia kazi sheria ya nani? Maneno ambayo tunahubiriwa hapa na kufundishwa lazima tuyafanyie kazi. Bwana Yesu Kristo alisema katika ile sura ya 7 ya Mathayo, anasema alipokuwa anamalizia mafundisho ambayo yalianzia sura ya 5, ya 6 mpaka ya 7, akiwa pale mlimani akizungumza na watu kwa mfululizo wa sura zote tatu, alipokuwa anamaliza akasema, mtu ambaye atayasikia, hilo la kwanza, na kuyafanya, jambo la pili ndilo tunalozungumza hapa. Anafananishwa na nani wa AIC? Mnajua anafananishwa na mtu gani? Mtu mwenye nini? Mwenye hekima. Na unajua anaposema hekima sio akili tu. Hekima inatoka kwa Mungu ambaye alijenga, mfano wake ni sawa na mtu anayejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mwamba. Mvua ilipokuja ikaipiga ile nyumba, pepo zikavuma, nyumba haikufanya nini? Kwa sababu gani haikuanguka? Imejengwa juu ya mwamba. Vile vile mtu ambaye hayafanyii kazi maneno yangu, mstari ule wa 26 na 27, kuna tofauti mbili pale. Kuna yule anayesikia na kuyafanyia kazi maneno ya Mungu, na kunaye anayesikia bila kuyafanyia kazi maneno ya Mungu, ambaye anafananishwa na mtu anayejenga nyumba yake juu ya mchanga, na mvua iliponyesha, mvua ziliponyesha na pepo zikavuma zikaipiga ile nyumba ya jirani huyu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, ile nyumba ilifanya nini? Ilianguka. Na ni masikitiko makubwa sana kuangukiwa na nyumba. Sawasawa na imani zetu, sawasawa na jinsi ambavyo sisi tunajifunza hapa, lakini tusiyafanyie kazi maneno haya ambayo tunajifunza kwayo. Ngoja nikuambie kitu kingine. Wenzetu walijua siri. Ezra alijua siri ya mambo haya akafanikiwa. Katika Yakobo sura ya 5 inasema hata Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na nani? Na nani? Na sisi. Yaani tabia zako, tabia zako za uoga, tabia zako za hofu hofu, tabia za kutokuamini mambo, tabia mbalimbali. Na Eliya alikuwa hivyo hivyo. Lakini yeye kwa imani akaomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka mingapi? 3.5, na mvua haikunyesha. Na alipoomba tena, mwenye tabia moja na mchungaji Gonda, mwenye tabia moja na Mkristo yeyote hapa, mama au dada, Eliya huyo huyo akaomba mvua ikanyesha. Sasa sisi bado tunayo matumaini makubwa, tunayo mifano mizuri ya watu waliofanya kazi ya Mungu wakafanikiwa, wakajenga mahekalu, wakafanikiwa, wakashinda vita. Ezra ni mmoja wapo, lakini alikuwa na siri ya kuyafanyia kazi maneno ya Mungu au sheria ya Bwana. Maana yake nyingine ni kulipa neno la Mungu kipaumbele cha kwanza katika nyanja zote za maisha yako. Kipaumbele chako kinakuwa kwenye neno la Mungu. Na ninashukuru sana sisi wa Protestanti ndio tuliitwa kwamba tumeprotest. Yaani sisi ni wapingaji, tunaasi, kwa sababu wa AIC tangu zamani wamekuwa wakiuliza, ukisema neno anakuuliza kama ana mashaka nalo, anakuuliza limeandikwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee mmoja aliomba ndani ya kanisa kwenye mkutano, akasema tunakushukuru, tena kwa kisukuma kizuri sana. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Bwana Yesu Kristo, wewe ambaye ulivunjwa vunjwa mifupa yako pale msalabani. Mifupa yako ikavunjwa vunjwa, ikavunjwa kwa ajili yetu. Sijui sasa na yeye akaomba, anabubujika moyoni, amezama watu wanavyosema. Yuko rohoni, lakini maombi yake ni ya uongo. Najua wakati mwingine huwa tunaomba kweli unabubujika, yani unajisikia vizuri, lakini unaomba na unashuhudia mbele ya watu unachoomba ni uongo. Sasa baada ya maombi yale, mzee mmoja akamfuata. Baba, imeandikwa wapi kwamba Bwana Yesu Kristo alivunjwa vunjwa mifupa yake? Naye akasema kama sio kwenye Injili basi kwenye nyaraka.
Wa AIC wako macho. Lipe kipaumbele neno la Mungu, lisome, lielewe na usilipotoshe. Katika jina la Bwana usilipotoshe. Na kuna shida nyingine ya kwamba unalazimisha mawazo yako yaunge, yani neno la Mungu liunge mkono mawazo yako, badala ya mawazo yako yaungwe katika neno la nani? La Bwana. Lipe kipaumbele neno la Bwana. Tukifanya hivyo, kanisa la Bwana, tukifanya hivyo, kila mmoja wetu akalipa kipaumbele neno la Bwana linapohubiriwa, akaacha kulichambua kwa namna yake, kaanza kusema jamani, kila siku tu ujenzi. Mimi nakwambia hivi, ngoja hata kama itakuwa miaka 10 tunazungumzia ujenzi, wala lisitukinai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu duniani hapa, pika ugali asubuhi, mchana, jioni, hakinaiki. Na mimi nawapongeza sana. Sasa neno la Mungu ni tamu kuliko hata ugali. Hata kama tutazungumzia habari ya ujenzi, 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 matoleo, matoleo, ujenzi, kuna shida gani? Si yameandikwa kwenye neno la Mungu na yanatubariki. Tuyape kipaumbele. Na tukifanya hivyo, tukitii, hiyo semina iliyokuwa inafundishwa, mimi nilikuwa nikifuatilia, tukitii, kuna mambo mawili pale. Kama nitakuwa nimekosea, walimu watanifuata, wataniambia nani alikuambia tulifundishe hivi? Maana nilikuwa mimi nimefuatilia, kuna mambo mawili yamewekwa kwenye msingi: utii na uasi. Ukishindwa kutii utaasi, ukiasi hutatii. Sasa sisi lazima tulipe kipaumbele neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo Ezra ilikuwa ni siri yake. Sasa kompyuta yangu hapa haitaki kuniruhusu. Inasema alifundisha sheria ya nani? Ya Bwana. Na alifundisha wapi? Kwa watu wake. Alifundisha. Hiyo ilikuwa siri. Yeye mwenyewe kwanza alijilisha. Akajilisha, akashiba neno la Mungu, akaliheshimu, akaona lina baraka pia hata kwa watu wangu nilio nao. Lina baraka kubwa. Akaenda kulifundisha. Akaenda kuwaambia watu. Neno la Mungu linasema na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikwambie Ezra, kwa sababu unajua wakati ule watu wale walikuwa na mamlaka. Aliondoka kule akiwa na mamlaka ya serikali. Na tunaposoma habari hizi baada ya mstari wa 10, kinachofuata kuna barua iliyokuwa imeandikwa kwa Wayahudi ambayo Ezra aliibeba na akaenda nayo. Akaenda akawa na mamlaka makubwa. Angalia katika ile mistari, mstari ule wa 26 sura ya 7. Mstari wa 26 anasema, na wewe Ezra, kwa kadri ya hekima ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, waweke waamuzi na makazi watakao wahukumu watu wote walio ng'ambo ya mto, yaani wote wenye kuzijua amri za Mungu wako, ukamfundishe yeye asiyezijua. Tuna kazi hiyo. Na kila mtu, sikiliza mamlaka ya Ezra, na kila mtu asiyekubali kuitenda sheria ya Mungu wako na sheria ya mfalme, na apatilizwe hukumu kwa bidii, kwamba ni kuuawa au kwamba ni kuhamishwa au kuondolewa mali yake au kufungwa. Nilisema Jumapili iliyopita kwamba wakati mwingi katika uzoefu tunaona mkianzisha kazi kubwa, kuna watu wengine ambao wanaanza kupungua. Kazi inakuwa nzito, kanisa linakuwa dogo, yani idadi inakuwa ndogo, na wakati mwingine upinzani unainuka. Bila mamlaka, wakati mwingine hakuna kinachoendelea.
Lakini sisi hatuna mamlaka ya kumfunga mtu, wala hatuna mamlaka ya kuua mtu, hatuna mamlaka yoyote ya kumwondoa mtu, lakini mamlaka ya neno la Mungu itawale mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Alifundisha sheria kusudi watu wa Mungu wajengwe kiroho na kubadilika kijamii. Katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14, ukisoma ule mstari wa kwanza na kuendelea, Paulo anasema, mimi ninataka na ninajua kwamba ndani yenu humu kanisani kuna watu wanaonena kwa lugha. Na nadhani swala la kunena kwa lugha hata nyakati zile za Wakorintho, la kanisa la Korintho, wakati wa huduma za kina Paulo, swala la kunena kwa lugha lilikuwa kubwa sana. Na inawezekana lilishikiwa bango sana na watumishi wa Mungu. Na kuna wengine waliodai kwamba ni lazima mtu anene kwa lugha. Na Paulo katika kuwasaidia watu akasema utafuteni upendo katika sura ya 13 na sura ya 14. Lakini anasema pamoja na kwamba mnaweza kunena kwa lugha, lakini ningependa kwamba kama inawezekana muweze kuhutubu. Kuhutubu ni pamoja na kuhubiri, na kuhubiri ni kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri ni kufundisha. Na akasema kwamba ingefaa kwa sababu, akatoa sababu. Mtu anayenena kwa lugha, nenda ukasoma hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Mtu anayenena kwa lugha anajijenga yeye mwenyewe nafsini mwake na halijengi kanisa. Yaani mtu akianza kunena kwa lugha hapa sasa hivi, lugha ambayo sisi hatuielewi, anajijenga nani? Yeye mwenyewe. Lakini anayehitajiwa kulijenga kanisa ni mwenye karama ya kuhutubu. Na Paulo anasema kwamba mimi ninanena kwa lugha zaidi yenu nyinyi nyote. Anawaambia Wakorintho kwa sababu anawajua, amelianzisha pale kanisa. Anasema mimi nanena kwa lugha zaidi yenu nyinyi nyote, lakini nataka ninene maneno machache ya kuhutubu badala ya kunena maneno 100,000 ya kunena kwa nini? Kwa lugha. Sasa Ezra alifanya kazi hii ya kufundisha ili jamii ile ijengwe. Na sisi hapa watumishi wa Mungu wa Kristo, msijisikie kuchoshwa, maana neema ya Mungu imeshuka kwa kanisa letu. Lakini lazima yawepo mafundisho. Lazima yawepo nini? Mafundisho. Lazima wawepo wafundishaji kusudi watu wapate maarifa na hekima kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Malaki ile sura ya, naupenda mstari huo, naomba tusome pale. Malaki sura ya pili. Malaki sura ya pili mstari wa 7. Malaki sura ya pili mstari wa 7. Tunapofundisha nini kinatokea? Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi nini? Maarifa. Tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Wote wanaosimama hapa kusema neno la Mungu ni wajumbe wa Bwana wa majeshi. Wanatuletea chakula. Tena mimi najua kabisa sasa hivi neema ya Mungu iliyopo hapa ni nzuri, ni kubwa sana. Tunabarikiwa na neno la Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu wanaomba, watumishi wa Mungu wanajiandaa, watumishi wa Mungu wakisimama hapa wananena ujumbe unaotoka kwa Bwana, ili watu wasikie kutoka katika vinywa vyetu, wafundishwe, jamii ya Mungu ijengwe. Kama kuna kitu ambacho ukisoma katika kitabu hiki cha Ezra, na ninaomba nikutie moyo, nikutie hamasa, kitabu hiki ni cha ajabu sana. Ezra mpaka anafikia mahali fulani, kwa sababu watu wameshaijua sheria ya Bwana. Unajua kulikuwa na tatizo kubwa, kulikuwa na matatizo mengi, lakini moja ya tatizo ni kwamba wale watu kwa sababu ya kuchanganyikiwa, kama nilivyosema, Wayahudi walikuwa wamezuiliwa kabisa kuoa wanawake kutoka mataifa mengine. Sasa miaka 70 hii wakawa wameoa. Na Ezra anasema mmeichanganya mbegu takatifu. Unajua kilichofanyika? Yaani mimi hapa ndio nachanganyikiwa, kwa sababu kama tunafundisha ndoa, upendo, kama kuna mtu anakaa na mke wake amtazame, Naye karibu, ufikirie namna gani mnaanza kuachana. Na inasema kwamba hata wengine walikuwa na watoto. Nguvu ya neno la Mungu ilikuwa kubwa kupita maelezo, mpaka wao wenyewe wakaapa, tunaachana na wake zetu, tunaachana na watoto wetu. Na hakuna kilichoelezwa kwamba labda baadaye waliwafuata wakawa wanawahudumia sijui namna gani, wakawajengea nyumba. Ilikuwa ni kuachana basi. Na Ezra kabla ya jambo hilo alikuwa ameshangaa, amekaa kwa ushangao tangu asubuhi mpaka jioni. Alipoinuka akang'oa na nywele zake, anazing'oa, sio kunyoa. Mimi nilipokuwa nasoma pale nikasikia kama alinyoa, kumbe aling'oa. Hasira iliyokuwepo, neno la Mungu likapata nguvu kusudi watu wapate hekima kutoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu. Fundisha, tunapofundisha sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia alijua siri nyingine kwamba ni wajibu wa mtumishi wa Mungu kuwafundisha watu wa Mungu. Katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 anasema, lihubiri neno, kemea, karipia, fundisha kwa uvumilivu wote. Fundisha kwa uvumilivu wote. Alijua siri hiyo kwamba jamii ya Wayahudi ambao walikuwa ni watu wa Mungu, pamoja na kujua kwamba ni watu wa Mungu, pamoja na Wakristo wa AIC Kizota kujua kwamba sisi ni watu wa Mungu, lakini bado Ezra alijua kwamba kuna wajibu wa kufundishana, na sisi kuna wajibu wa kufundishana. Haitakuwa na faida yoyote tukawa na jengo kubwa hapa, lakini kiroho tuko hoi. Yaani tuna jengo kubwa lina ghorofa, sijui, yaani mimi kila ninapoitazamaga ile picha inanipa hamasa sana kusali ndani ya kanisa kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na mimi niwemo humo miongoni, nikiwa Mkristo nikisali ndani ya kanisa hilo zuri. Lakini tunaweza kuwa na kanisa zuri, lakini huko ndani rohoni tuko namna gani? Hoi, ina faida gani? Lazima tufundishane neno la nani? La Mungu. Wapo waliojenga hata kule Ulaya, kuna makanisa makubwa sana yalijengwa miaka ya zamani, makubwa. Sasa mengine yameshakuwa baa. Kwa nini? Ule uhoi wa ndani ya roho za watu. Tupendeni mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuyapendeni mafundisho ya neno la Mungu. Lakini tunapomalizia sasa hapa, Ezra alihitaji kwanza hayo mambo mawili ya kwanza. Alihitaji mambo mawili ya kwanza, kuuelekeza moyo wake kwa Bwana. Tumeeleza namna gani alivyouelekeza moyo wake kwa Bwana, na tumeelezana namna gani tunavyoweza kuuelekeza moyo wetu kwa Bwana. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa ni kuifanyia kazi sheria ya Bwana, kuitenda sheria ya Bwana, ili aweze sasa kufundisha na kukamilisha ujenzi wa jamii ya Wayahudi na ujenzi wa hekalu la Bwana. Sisi Wakristo wa AIC Kizota na wenzetu wote duniani tunahitaji haya yote matatu. Tunahitaji sana. Tunahitaji ili kwamba tuweze kwenda sawasawa na Bwana, tuweze kufanikisha kazi iliyoko mbele yetu. Lakini cha kwanza ni lazima tujijenge kwanza sisi wenyewe kiroho. Ni ujenzi usioonekana kwa macho.